Unaweza ukasema kwamba muziki umemshinda msanii Jay Melody kwa hiki ambacho amekiandika na kukizungumza. Bwana, karibu sana, hii hapa ni VOT Entertainment. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Sasa bwana, msanii wa muziki wa Bongo Flava hapa namzungumzia Jay Melody, unafahamu amekuwa ni mkali wa hit song, unafahamu vizuri ngoma zake zimekuwa zikipendwa sana kwa siku za hivi karibuni. Of course mwaka 2023, 2022, leo unaweza kusema ni mwaka mzuri sana kwa Jay Melody kutokana na akienda kwenye show na vitu kama hivyo, ngoma zake zimekuwa zikisikilizwa sana kupitia digital platform tofauti tofauti, mfano Boomplay na vitu kama hivyo. Sasa Jay Melody bwana ametangaza kwamba anaacha muziki kupitia Instastory ameandika "I quit music", akaweka emoji ya kushukuru. So hicho ndicho ambacho amekiandika Jay Melody. Ni kweli kwamba anaacha muziki ama hii ni project ambayo inafuata? I don't know, but mimi niko hapa kukujulisha kwamba hicho ndo kitu ambacho amekiandika Jay Melody kwamba kwa sasa jamaa anaacha muziki. Inawezekana muziki ukawa umemshinda ama ni aje? Hicho ndo kitu ambacho jamaa amekizungumza. Lakini pia huyu sio msanii wa kwanza kusema kwamba amejiondoa kwenye music na vitu kama hivyo, labda ameacha muziki. Unafahamu kuna baadhi ya wasanii ambao walishasema hivyo, at the end of the day wakarejea tena kwenye music, lakini wengine wakaquit mazima. Unakumbuka Vanessa Mdee pia alisema kwamba anaondoka kwenye muziki au vipi? So alisema kwamba anapumzika kufanya muziki na mpaka leo hii bado hajarudi kwenye muziki, au sio bana? So ndio hivyo, Jay Melody pia amezungumza kwamba ana quit music au vipi bana? So hiyo ni kutokea kwenye Insta story yake. Sasa mtazamo wako ni upi? Ni kweli kwamba jamaa muziki umemshinda hadi kupelekea kuachana nao, ama ni hype kama vile ambavyo muziki wa Bongo Flava unavyotaka, ama ni jina la wimbo, ama ni project ambayo inafuata? Tuambie wewe kwenye maoni yako, nini ambacho unakifikiria kuhusiana na hichi ambacho Jay Melody amekizungumza. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.